Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema kataa kufa kichawi. Kataa kufa kichawi. Neno kataa kufa kichawi maana yake ni kukiri. Ukiri kwa kinywa chako kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Kwa tunaposema kataa kufa kichawi, kufa kichawi manake ni kifo cha ghafla ambacho kinaweza kumpata mtu ama kuweza kumtokea mtu. Na kifo cha ghafla, tunaposema kifo cha ghafla ama kifo cha kichawi, manake ni kifo ambacho kuna roho ama kuna mtu ama kuna kiumbe chochote cha kuzimu ama wajumbe wa kuzimu wamepewa jukumu la kukisababisha kifo hicho cha kichawi. Kwa viko vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni kifo ambacho ni mpango wa Mungu, na kifo cha pili ni kifo ambacho ni mpango wa shetani. Kwa tunaposema omba kurudisha kifo kwa aliyekituma, lazima ujue kifo kinaweza kutumwa na asiyekuwa Mungu wa mbingu na nchi. Kinaweza kutumwa na shetani ama Mungu akaruhusu kwa wakati aliyokusudia yeye uwepo duniani. Kwa maombi ya leo ni kukataa kufa kichawi. Tukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli 13 na ule mstari kuanzia 18, anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Umeona, anasema je, mtaziwinda roho za watu wangu? Sasa kuna wawindao roho katika ulimwengu wa giza ambao wanapewa jukumu la kuwinda roho yako. Biblia haiongopi, inatupa maarifa namna ya kuweza kupambana. Ndio maana anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi roho zenu wenyewe? Huyu ni Mungu anayesema. Manake kukataa kifo cha kichawi manake ni kusimama kinyume na aliyepewa jukumu la kuweza kuwinda roho yako, kuweza kuwinda roho za watoto wako. Wako wawindao roho za watu, saa ingine ni maofisini, saa ingine ni kwenye ukoo wako, saa ingine ni kwenye biashara yako. Jitengenezee maombi ya kuweza kuomba ili kukataa mpango wa kufa kichawi. Wako watu wanakuombea ufe. Wako watu ambao wanatuma viumbe, wanavipa viumbe jukumu la kukutafuta katika ulimwengu usioonekana. Kwa ni muhimu kusimama kinyume na maadui wanaoweza kuwinda roho yako. Ombi hili la kwanza, kila kataa, kila munywa damu aliyeelekezwa kinyume katika maisha yako. Yuko mnywa damu ambaye yeye ameelekezwa kinyume kwako. Manake Mungu anataka uishi, yeye anasimama kinyume na Mungu anavyotaka uwe. Kataa kila mnywa damu anayekunywa damu kama maagano ya kufanya pokee nguvu ili awinde roho yako, mnywa damu. Ombi la pili, kataa kila mshona ilizi anayeshona ilizi ili aweze kuwinda roho za watu. Na ombi la tatu, kataa kila mwabudu wafu anaenda kuabudu wafu kwa ajili ya kuachilia hukumu juu ya maisha yako. Na ombi lingine, kataa kila mfuga majini anayefuga majini ili aweze kupewa jukumu la kuangamiza wewe. Kataa. Kwa maombi haya yatakusaidia kwamba hapa nasimama kinyume na kifo kinachosababishwa na mnywa wa damu. Nasimama kinyume na kifo kinachosababishwa na mshona ilizi. Nasimama kinyume na kifo kinachosababishwa na anayeabudu wafu. Nasimama kinyume na kifo kitakachosababishwa na mfuga majini. Kwa maombi haya unapoomba kwa mtiririko, manake umekamata utendaji kazi wa wawindao roho za watu. Kama ni ofisini kwako, kama ni kwenye ukoo wako, kama ni kwenye mazingira ya mitaa unayoishi, unapoomba maombi ya namna hii, manake unaizuia mauti iliyopewa jukumu la kukuangamiza kabla ya majira ya Mungu. Lazima ujue yako majira ya Mungu na lazima ujue yako majira ambayo si ya Mungu. Mungu anataka uishi miaka 100 na kitu. Shetani anataka uishi miaka chini ya hapo ambapo Mungu haitaka ufike. Kwa majira ya Mungu kuna namna yamejifunga kwenye maisha yako, na shetani anakuondoa kwenye majira ya Mungu ili uweze ukaishi ndani ya majira yake. Ndio maana sasa kwenye huu mstari hapa ukiusoma vizuri tuliosoma Ezekieli, tunaenda kusimamia, anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mutaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Ukisoma mstari wa 20 kwenye Ezekieli 13 mstari wa 20 anasema hivi, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Kwa huyu ni Mungu ambaye anatuambia yeye atasimama kinyume na irizi. Irizi manake ni nguvu inayotenda kazi, inayotumiwa katika ulimwengu wa giza kuwinda roho za watu, kufanya uharibifu. Kwa lazima uchukue hatua ya kuweza kuomba kukataa kifo cha kichawi. Kama kuna mgonjwa unajisikia vibaya, lazima ujue ni ombi la muhimu sana kwako. Kama kuna mtu unapata dalili mbaya unapokuwa ofisini, ili ombi ni la muhimu sana kwako. Kama kuna mtu una vita ofisini kwako, vita ni vikali ofisini kwako, mpaka unaona hofu ya kufa kufa inakujia, ili ombi ni la muhimu sana kwako. Kama kuna mtu sengine kwenye ukoo wenu umelisi, alafu unaona kuna mauzauza baada ya kulisi yanainuka juu yako, Ili ombi ni la muhimu sana kwako. Kama kuna mtu, kuna vita kwenye ndoa, lakini tangia vita imeingia kwenye ndoa, unaona kama unahisi kufa, ili ombi ni la muhimu sana kwako. Kwa hili ombi linakuhusu sana, ambaye vita vyako ni vya kukuondoa duniani. Kuna watu wanataka kuondoe kwenye cheo ulicho nacho, alafu aje waketi hapo. Kuna watu wanataka kuondoe kwenye ndoa, alafu wanataka wao waje waketi hapo. Kuna watu wanataka kuondoe kwenye maeneo mbalimbali, afu wao wanataka waketi mahali hapo. Kumbuka, mtu adui yako hawezi kukuombea uinuliwe, ili ukiinuliwa sasa yeye aje kwenye nafasi hiyo. Adui yako anatamani akuondoe kwenye eneo ambalo Mungu amekupa. Kwa maombi haya ni maombi ambayo tunaendelea nayo mahali hapa, lakini na kutia moyo wewe ambaye pia unasikia maombi haya, unayeungana nasi kupitia maombi haya kwa njia yote ya Instagram au Facebook ama YouTube. Basi maombi haya ujue ni majira ambayo Mungu ameamuru uweze kuyaomba maombi haya. Basi twende tuombe kwa jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, Jehova Nisi, ni kwa mamlaka jina lako e Yesu uliye mwema. Tazama, ni kwa mkono wako Jehova tunasimama kinyume na viumbe vilivyopewa jukumu la kuangamiza, viumbe ambavyo vinatumiwa na madui, kama ni ilizi, kama ni wafu, kama ni majini, kama ni mapepo. Baba, tunakataa vifo vyote vya kichawi kwenye ulimwengu wa roho vilivyotumwa kwa watu wako hawa. Ni kwa mamlaka jina lako Yesu tunasambaratisha hivyo vifo vya kichawi kwenye ulimwengu wa roho, vifo ambavyo vimeandaliwa, ameandaliwa kufa kabla wakati wako e Bwana. Baba, ninakisambaratisha hicho kifo kwenye ulimwengu wa roho kwa watoto wako e Jehova, wanaokuwepo mahali hapa, waliosimama mahali hapa e Bwana, na walio mbali na mahali hapa, nasimama kinyume, natengua kila kifo ambacho adui amekielekeza kwao. Kifo cha mtu yote anayekunywa damu za watu, kifo cha mtu yote anayefuga majini, kifo cha mtu yote ambaye Bwana anawaabudu wafu, kifo cha mtu yote ambaye Bwana anafuga majini kwenye ulimwengu wa roho na kuyatuma kuangamiza. Baba, tunatengua hivyo vifo, havitaangamiza watoto wako. Ni kwa mamlaka ya jina Yesu natengua kifo kilichotumwa na mfuga majini kwenda kwa mtu huyo, natengua hicho kifo kilichotumwa na mwabudu wafu kwenda kwa mtu huyo, natengua hicho kifo kilichotumwa na mnywa damu za watu kwenda kwa watu hao, ninatengua kwa damu ya mwana kondoo kuanzia sasa, kwa mamlaka ya Yesu natengua hicho kifo kwenye ulimwengu wa roho, natengua hicho kifo kinachofuatilia kumwangamiza kwenye ajira, natengua kwenye biashara, kwenye ndoa, natengua hicho kifo kwenye ulimwengu wa roho, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu natengua hicho kifo kwa damu ya Kristo, natengua hicho kifo walichomtegea kwenye biashara, kwenye ukoo, kwenye cheo, na kitengua hicho kifo walichotega kwenye cheo, hicho kifo kinachoinuka ofisini kwake, na kitengua kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliyesikia mahututi, anayesikia anaumwa kansa, anayejisikia anaumwa presha iliyojificha, iliyotengenezwa, natengua magonjwa yote ya kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, ninayatengua kwa damu ya Yesu, natengua kwenye ulimwengu wa roho, natengua kuanzia sasa, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatengua hivyo vifo vya kutengenezwa vilivyopita ndotoni, vilivyopita kwenye magonjwa mbalimbali, hivyo vifo vilivyogeuka magonjwa, vifo vya adui vinavyowinda uhai, vinavyowinda roho, vifo vyote vya ajali natengua kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Aliandikiwa kifo kwa tarehe yoyote, naitengua hiyo tarehe aliyoandikiwa kifo kwenye ulimwengu wa roho, naitengua kuanzia sasa kwa mamlaka ya Yesu, natengua kwa moto lao, natengua kwa damu ya mwana kondoo, natengua kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo anadhetereha.